Habari, mimi ni Robin Rachel. Wale wote ambao mnapenda kuisha nchi za Ulaya na Marekani kwa jinsi zilivyo nzuri katika mionekano na nini, na mkalinganisha na nchi zetu za Afrika na viongozi wetu wa Afrika wakaonekana hawafai, viongozi wa Ulaya ndio wakaonekana wanajua kuendesha nchi. Sasa hebu nisikilize kwa makini. Kwanza kabisa, juzi nilikuwa nimerusha video juu ya Venezuela ambapo kuna tetesi zinasema Marekani wanataka kumuondoa madarakani Rais Venezuela Nicolas Maduro, na rais huyu amekuwa akizuia mafuta ya Venezuela yasiende kutumika ovyo na watu wengine wasiingilie pale Venezuela ili kujichotea mafuta yao, kwa sababu hii ni nchi yenye hazina kubwa ya mafuta duniani. Sasa kuna watu wakawa wamejiuliza kwamba je, Marekani kwani wamewahi kuondoa viongozi mbalimbali? Nikaorodhesha baadhi ya viongozi maarufu duniani hasa hasa katika nchi za bara la Amerika ambao kuna tuhuma zinasema kwamba Marekani wamewahi kuwaondoa madarakani. Wamewahi kuwaondoa madarakani kwa sababu gani? Hizi nchi ukiziangalia ni nchi ambazo unakuta zina maliasili au unakuta kuna makampuni ambayo labda yana mkono na Marekani ambayo yanafaidisha zaidi wa Marekani. Kwa hiyo mara nyingi nchi za hivyo ikitaka kushirikiana na Wamarekani, basi kuna tuhuma zinasema kwamba Marekani huo wanamuondoa madarakani. Mfano Iran walipobinafsisha mafuta yao, kwa hiyo mafuta yakawa yako chini ya serikali, ikawa ni tabu, wakawa maadui wa Marekani na kiongozi wao wa mwaka 53 alitolewa. Lakini pia kuna Libya, kuna Kongo, wengi tumeona na anashutumu kutoa viongozi endapo tu kiongozi atakuwa mgumu kuachia maslahi ya Marekani itimilike. Sasa kwa wale ambao mmekuwa mkilinganisha uchumi wa hizi nchi au maendeleo ya hizi nchi na nchi zetu mpaka mnakuwa mnawakashifu viongozi wenu, sikilizeni waambieni kitu. Hizi nchi ambazo mkienda mnakuta barabara ni nzuri, mnakuta sijui huduma za afya nzuri na kila kitu, ni nchi ambazo kama tunavyosikia hapo tuhuma, ni nchi ambazo hazitegemei kujiendesha kwa kutumia kodi peke yake. Ukiziangalia hizi nchi, kwanza kabisa katika historia walikuwa na makoloni duniani kote, kuanzia miaka ya kale, makoloni duniani kote. Ukibeba makoloni maana yake nini? Maana yake ni kwamba unachukua maliasili za watu katika hayo makoloni uliyobeba. Marekani ilipopata uhuru kuanzia miaka ile ya 1000, walipata uhuru 1700, walipotengeneza tu serikali na nini, miaka 1800 wakaanza kuzunguka na wenyewe kubeba makoloni, wakaanza kuangalia himaya za Ulaya ambazo ni nyepesi wanaoweza kuzipiga. Spain ikaanza kunyang'anywa makoloni na Marekani. Kwa hiyo Marekani naye akawa na makoloni pamoja na nchi nyingine za Ulaya ambazo ni washirika wake. Kwa hiyo leo hii wana miundombinu mizuri, kila kitu kizuri. Watu wanasema kwamba viongozi wao wanajua kuendesha nchi, ndio maana wana vitu vizuri. Ni kwa sababu walikuwa na makoloni. Nyie kipindi hicho wao wanachukua maliasili za watu katika makoloni. Nyie nchi yenu ilikuwa ni koloni. Mmenielewa? Nyie mlikuwa hamtengenezi uchumi kwa faida yenu nyie. Mlikuwa hamsomeshi watu wenu kwa faida yenu nyie. Pia ilikuwa inanyonywa kipindi hicho. Kwa hiyo hamwezi kulingana uchumi wala hamwezi kulingana miundombinu na watu kama hao. Kama tunavyojua, huwezi kunyima haki ya watu milele. Watu wengi wakaanza kudai uhuru na hatimaye nchi nyingi za uhuru. Baada ya hizi nchi kupata uhuru, kilichotengenezwa na haya mataifa makubwa ni nini? Ni ukoloni mamboleo. Mmenielewa? Wanakuja kucontrol maliasili zenu kupitia namna ujanja mbalimbali, ujanja wa mikataba, ujanja wa nini, lakini ikiwezekana kama kiongozi atakuwa ni mgumu, hataki kusaini mikataba mibovu na wao ili kwa wananchi, anatolewa madarakani. Sasa nyie mnaotaka kuona mabadiliko mitaa yenu na miundombinu yenu iwe kama miundombinu ya Marekani na Ulaya, niwaulize, viongozi wenu wameshawahi kwenda kutoa madarakani viongozi wengine katika nchi zenye maliasili ili wachukue maliasili zenu? Wameshawahi kufanya hivyo? Kama hawajawahi kufanya hivyo, wanategemea kodi kuendesha nchi, hamwezi kufanikiwa kama walivyofanikiwa hizo nchi kubwa mnazoziona na kuzitamania, kwa sababu hizo nchi kubwa zinalala, zinaamka, zinaamua twende kuivamia Iraq, kisha tuweke makampuni yetu ya mafuta. Mmenielewa? Nyie viongozi wenu wamewahi kulala kuamka wakasema twende tukavamie Iraq, alafu baada ya hapo tuweke makampuni yetu mafuta yajae mule kwa manufaa ya mataifa yetu. Wamewahi kufanya hivyo? Hawajawahi. Mmenielewa? Sasa mnategemea mtalingana na hao watu ambao wanaamka na kwenda kwenye nchi zenye maliasili na kubadili uongozi ili waanze kuchota maliasili na kwenda kuzipiga vita. Hawa watu mnashindana nao vipi? Wakati wenzenu wanaonekana wazi kabisa hawajiendeshi kwa ajili ya kodi. Ukiangalia Kubwa kama Marekani, makusanyo yao ya kodi hayaendani na matumizi yao. Yaani kodi wanaokusanya haitoshelezi matumizi yao. Ndio maana wana deni la taifa kubwa kuliko sisi. Mmenielewa? Na wanashindwa kulilipa mpaka leo, na linazidi kuongezeka deni la taifa la Marekani, kwa sababu kodi wanaokusanya ni ndogo ukilinganisha na matumizi ambao wanatumia katika nchi yao. Mmenielewa eh? Sasa nyie je, kodi mnaokusanya mnategemea ndio itawatosha kwenye matumizi? Lakini sasa wenzenu wale wanapona. Kwa sababu gani wanapona? Kwa sababu wana uwezo wa kucontrol sera za nchi mbalimbali kwa ajili ya maslahi yao. Viongozi wa nchi mbalimbali wanapigwa mikwala kwa ajili ya maslahi yao. Nyie viongozi wenu wana uwezo wa kwenda kucontrol viongozi wengine kwa ajili ya maslahi ya mataifa yetu? Ni kitu ambacho hawawezi. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba tukawa na vitu vizuri kama wale, wakati wale bado wanatucontrol sisi kwa maslahi yao. Yaani bado sisi tunatumika kuwatajirisha. Ni kitu ambacho hakiwezekani tukalingana. Na hapo sasa ukianza kuangalia habari za uongozi, ndio lazima utasema kwamba viongozi wa Afrika hawana akili, hawajui kuongoza mataifa, viongozi wa kule ndio wenye akili. Mmenielewa? Ni kwa sababu mnayaona maendeleo makubwa, kwa hiyo mnahisi ni kazi kubwa ya akili iliyoko kwa viongozi wao. Lakini kiuhalisia sio. Kiuhalisia ni kwamba wale wana urahisi wa kupata maliasili kwa sababu wakiamka wanasema tupelekeni majeshi Syria katika mji wenye mafuta, wanapeleka Syria kwenye mji wenye mafuta. Wakiamka wanasema tumuondoe kiongozi wa Kongo Patrice Lumumba, tunamuona ana sera za kubania madini ya Kongo, wanamtoa. Wakiamka wanasema tumuondoe Gaddafi pale anabania mafuta, wanamuondoa. Wakiamka wanaona okay, nani Gaddafi anataka kutengeneza mfumo kwamba wasitumie pesa yetu, watumie pesa ya Afrika, tunamuondoa. Wakiamka wanaona okay, Saddam Hussein anataka kuanza kununua mafuta kwa kutumia pesa nyingine na si pesa yetu, wanamtoa madarakani, wanajaza makampuni yao ya mafuta. Watu kama hao mnategemea mtashindana nao katika swala zima la maendeleo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini na sisi leo hii tukiamua twende tukavamie nchi fulani alafu tujinufaishe maliasili zao, tutakuwa matajiri kweli kweli, hata viongozi wetu wale rushwa kiasi gani. Tukiamua tukabadili uongozi katika nchi fulani kwa manufaa yetu, tutakuwa matajiri kweli kweli. Tukiamua tukakandamize nchi fulani, wasaini mikataba kwa manufaa yetu, tutakuwa matajiri kweli kweli. Alafu rushwa zao hazisemwi kwenye vyombo vya habari kama rushwa zetu sisi, lakini ukiangalia rushwa za viongozi wetu ni ndogo sana ukilinganisha na rushwa zao. Hii mijamaa inaenda kuipiga nchi fulani, alafu hapo sasa kuna ujenzi unaanza, makampuni yao ndio yanapata faida. Wanasiasa wa kizungu wanapiga hela zile nzito, sio kama hela za wanasiasa wetu, kwa sababu wao wanapigia hela wapi? Wao wanapiga hela, kwa mfano unakuta nchi inapigwa, ikishapigwa inahitajika kujengwa. Utawaona kwenye ujenzi wa nchi wana haraka sana vikao, wako kimbelembele kuijenga hiyo nchi, kama sasa hivi tunavyoona Gaza. Wako kimbelembele kutaka kuijenga Gaza, wakati ni wale wale waliokuwa wanaisupport Israel ipige Gaza, wakisema Israel inatakiwa kujilinda. Lakini ndio wao sasa hivi unawaona wako kimbelembele kwamba tunataka tuijenge Gaza mpya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna upigaji mkubwa wa hela, hela nyingi itamwagika pale. Mmenielewa? Makampuni mengi yatahitajika pale. Watu wanataka kupitisha makampuni yao na nini, umeona? Kwa hiyo wako kimbelembele sasa hivi kama wanawapenda wa Palestina kwamba tunataka kuijenga Gaza mpya, Afghanistan hivyo hivyo, Iraq hivyo hivyo. Ni kwa sababu kuna upigaji. Ule upigaji utakaofanyika pale huwezi kulinganisha na upigaji wanaopiga viongozi wetu hela za karanga huko Afrika. Nawakumbusha tena, mataifa mnayoyatamania mkiyaona yana maendeleo, hayo mataifa viongozi wao wakisikia nyie mmepata viongozi wazalendo kama wakina Ibrahim Traore, wakina Nyerere, wakina Lumumba, wanawatoa madarakani au wanawabania uchumi, kwa sababu nyie hawataki mpate maendeleo, kwa sababu mkipata maendeleo wao watakosa kucontrol maliasili zenu. Kwa hiyo hawataki kupata mpate viongozi bora. Kwa hiyo mnapowatamania maendeleo walionayo na kusifia viongozi wao, mnatakiwa mfahamu kabisa kwamba kwa sababu ya nyie kuwa hivyo mlivyo, miundombinu yenu mibovu na kila kitu, ni kwa sababu ya sera zao wao za kuwakandamiza nyie, lakini sio kwa sababu viongozi wenu hawafai. Mmenielewa? Ndio wapo ambao hawafai, lakini hata kwao wapo viongozi ambao hawafai. Lakini kwa nini bado wana miundombinu? Kwa sababu wana hela za kando kando nyingi, wanachukua maliasili za watu. Mimi ni Rachel, msisahau kutembelea YouTube channel yetu ya Robin Media.